Maana siku ya kufa jamani, kuna aina mbili ya utoaji roho. Kuna kutolewa roho kwa nguvu na kutolewa roho kwa upole. Sasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitolewa roho taratibu kwa upole, manake pengine kwa upole zaidi, lakini alilia akasema mauti machungu, akalia umma wangu, umma wangu, umma wangu. Hivi nani ana moyo wa mtume humu ndani? Anake na daraja aliyofika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nani? Sisi tutolewe hiyo polepole. Mwenyezi Mungu atujalie tutolewe roho polepole inshallah. Tutolewe roho polepole na tutalia. Sasa tuje kutolewa kwa nguvu ile aliyoapia Allah, wanaziati gharqa, aloapa Allah kwa huyu mtoaji roho, malaika anayetoa roho kwa nguvu za watu gani? Makafiri. Shehe, ukafiri si lazima eti uitwe Mkristo. Ukafiri ni matendo yako. Ndio maana mimi nilikuwa upande mmoja naonekana kama mtu kafiri, nilikuwa hivyo kwa sababu matendo ya kikafiri ndio yalivyo. Yani hakuna kitendo kibaya au kitu kibaya kupata mtihani siku ya kufa ukafa una madhambi ambayo hayana hata sala katika husali hata kidogo, hujasali. Sasa unatolewa roho, maskini ya Mungu, unatolewa roho, una vitu vya kufanya, ulikuwa na nguvu za kusali, una mapesa ya kutoa sadaka, alafu unakuja kuomba, naomba basi dakika 10 nende nikasali, au naomba dakika 10 basi nipate rakaa mbili, naomba nusu saa basi nikipeleke msikitini, ile amana yangu yote mimi nitaipeleka msikitini, alafu nichukue roho. Vitu tunavyotakiwa kufanya Qur'ani imeshatueleza tufanye upande huu kwa namna huu, ndio utakuwa wawema. Ukifanya huu, maana yake utakuwa ubaya. Na Mwenyezi Mungu atujalie tumuombe sana, tusije tukatolewa roho tukiwa tuna dhambi ambazo hatukuwahi kuzitubia.